Kitabu cha Isaya mlango wa 30 mstari wa 21. Isaya mlango wa 30 mstari wa 21. Ningefurahi kama Nathan angepata mic anisaidie kusoma maandiko machache ambayo yatazidi uwezo wa mhubiri. Neno la Mungu linasema, mkigeuka kuume au kushoto, masikio yenu yatasikia sauti nyuma yenu ikisema, hii ndiyo njia, ifuateni. Mkigeuka kuume au kushoto, masikio yenu yatasikia sauti nyuma yenu ikisema, hii ndiyo njia, ifuateni. Kichwa cha somo letu ni sauti ya Mungu na gharama ya kutii. Sauti ya Mungu na gharama ya kutii. Ni somo nimesema mara chache, maarufu sana, somo la sauti ya Mungu. Na mara nyingi tukitaka kusikia sauti ya Mungu, tunataka kusikia sauti ya Mungu kutokana na vile vitu ambavyo ni chanya katika maisha yetu. Vitu vya msingi sana ambavyo tunavihitaji na vinahitaji kwa sisi ambao tumeokoka, vinahitaji direction ya kimungu. Hapo ndio tunasema nataka nisikie sauti ya Mungu. Lakini sauti ya Mungu huja kwa njia nyingi sana katika maisha yetu, na zote si chanya kwa maana ya miili yetu. Kuna wakati utajisikia kabisa kutokufanya kile kitu ambacho Mungu anakuambia hii ndiyo njia uifuate. Leo tutakaa zaidi kwa mtu anaitwa Abraham. Tunafahamu sana kutokea katika Mwanzo, ukisoma Mwanzo mlango wa 12 pale ambapo Mungu anamuita Abraham, anamwambia utoke katika nchi ya baba yako, alafu anampa ahadi za kuwa na uzao mkubwa. Tunaanza kuona safari yake inafanyika hapo. Na baada ya Mungu kumpatia ahadi ya uzao ilipita miaka mingi, na baada ya miaka mingi tunaona kabisa wao, yeye na mke wake wakipanga ni njia gani wao watatimiza ahadi ya Mungu kwa nguvu zao binafsi. Mke wake anamwambia kuna mjakazi anaitwa Elieza. Kwa nini Elieza asiwe mrithi wa jina lako au mali yako? And then kutokea hapo kuna kwenda kwenye ushauri wa kwenda kulala na mfanyakazi binti msaidizi, wanapata Ishmael. Lakini unaona katika hiyo mipango yao yote Mungu anaikataa, kwa sababu tayari Mungu alikwisha kusema kwamba nitakupatia uzao kutokea kwa Sara. Hii ndiyo njia ifuateni. Anachokisema Mungu inabidi tukifuate vile vile alivyosema. Kuna wakati tutafanya kwa njia zetu na kutakuwa na matokeo chanya, lakini atakuwa sio ya Mungu. Mungu anakataa. Na kosa sio la Ishmaeli, kosa ni la Abraham na Sara kuchukua hatua ya kujichukulia hatua mkononi. Sasa tunaingia katika somo letu leo, Mwanzo mlango wa 22, tunaanzia mstari wa kwanza. Tutakaa zaidi katika mlango wa 22. Neno la Mungu linasema mstari wa kwanza, baadaye Mungu akamjaribu Abraham. Sasa hapa kwenye kujaribu kwenye Kiswahili kidogo alitupi maana sahihi, linatupa maana ya kishawishi. Hapa kujaribiwa maana yake ni kupewa mtihani, jaribio ambalo inabidi ulishinde. Akamjaribu Abraham akamwambia Abraham. Abraham akajibu, mimi hapa. Kisha Mungu akamwambia, umchukue mwanao wa pekee Isaka umpendaye, uende katika nchi ya Moria. Tafsiri nyingine anatuambia katika milima ya Moria, mtoe huko kama sadaka ya kuteketezwa juu ya milima au mlima mojawapo nitakao kuambia. Mungu anaanza kumwambia Abraham kwa njia ya maumivu sana. Kila sentensi ilikuwa ikienda na maumivu katika moyo wa Abraham. Anamwambia mchukue mwanao, sentensi ya kwanza.
Sentensi ya pili anamwambia mwanao wa pekee. Sentensi ya pili. Sentensi ya tatu anamwambia Isaka umpendaye. Mambo matatu na yote yana maumivu ya level tofauti. La kwanza tu amesema mchukue mwanao, unaweza kusema okay sawa, mchukue mwanao. Okay. Lakini anaanza kwenda sasa ndani, anamwambia mwanao wa pekee. Hapa tunaambiwa kwamba Abraham alikuwa na miaka takriban ya 115. Alafu anamwambia sio hivyo tu, Isaka umpendaye, neno upendo linatajwa kwa mara ya kwanza kabisa katika Biblia. Alafu anasema uende katika nchi ya Moria. And then anasema mtoe huko kama sadaka ya kuteketezwa. Sasa naomba nikae kidogo hapo kwenye mtoe kama sadaka ya kuteketezwa. Wakati huu sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ni sadaka ambayo haiteketezwi ikiwa hai. Sadaka hii inabidi kwanza ichinjwe. Ikishachinjwa manake inabidi ife. Ikishakufa then inachomwa, na ikishachomwa inakuwa majivu. Huyu ni Isaka, mtoto Biblia inasema wa pekee, lakini alikuwa na Ishmaeli. Kwa nini nimesema wa pekee? Kwa sababu ndio yeye Mungu alisema huyu kupitia Sara atakuwa mtoto wako. Yaani ile baraka ambayo unaipenda mno, Mungu anasema hiyo ndo naitaka. Sasa leo sizungumzi baraka na kuzungumzia wewe. Mwambie jina lako wewe. Tutaona mwishoni. Anamwambia umtoe, alafu sio tu umtoe. Ingekuwa rahisi sana kwamba Mungu amwambie Isaka, amwambie Abraham nenda umpeleke, alafu ukifika pale nitakuja na malaika wangu nitamchukua nitaondoka. Bado ingekuwa na maumivu, lakini sio kama hiya. Anaambia akifika pale huu mwanao utamchinja. Sasa sijui wangapi hapa mna nieces and nephews, au kama una watoto, wewe ifikiria kama una nephew au niece wako, mtoto wa dada, mtoto wa kaka. Kama kwenu kuna mjukuu mnayempenda sana, mjukuu pekee, unatoka hapo unasikia sauti inakwambia hii ndio njia ifuateni, chukua ile mjukuu fulani. Unasema hii katika jina la Yesu, mchungaji amewekea vitu kichwani, mapepo gani haya? Na nataka ni paint picture uone Abraham yuko katika shughuli gani. Alafu anamwambia ukamtoe sadaka kuteketezwa, maana yake huyu mwamba lazima ufanyeje? Umuue. Si unajua Mungu atanie. Kwa hiyo unamuua kwenye madhabahu, alafu unamchoma mtoto wako mpaka anakuwa majivu. I have two sons, watoto wawili. Kiingereza huyu mtoto wangu mkubwa ananiitaga father, mdogo ananiitaga dad. Hata leo nikaongea naye asubuhi, naambia yeye umisha wewe, sema yeye father. Yeye anasema hivyo siku zote, father, yes father. So imagine eti mambo anamchukua afu anampeleka hapa. Ah, ni acheni utani. Mtu mmoja alisema hivi, mwanatheolojia akasema ni bora Mungu angeniambia toka mwanzo nimuue afu nimuue kweli piti, kuliko nimuue afu baadaye aseme nimechange mawazo. Now sisi hapa tumesoma Mungu akamjaribu Abraham. Hiyo scripture kwa Abraham haikuwepo. Haikuwepo kwamba Mungu akamjaribu. Yeye anaambia, anachosikia ni kwamba nenda Moria kwenye sehemu nitakao kuonyesha. Sisi ndio tumesema akamjaribu. Na ndio maana sisi Mungu atuambia kitu hatufanye kwa sababu akamjaribu hatuioni. Hatufanyi sisi hatuioni. Tunaona hili ni pepo, kwani Mungu ananiambia nifanye kitu cha ajabu namna hii? Ndio maana hii ndiyo njia ifuateni, sio kitu kizuri siku zote. Ukisikia hii njia ifuate, usimwambie Mungu. Ni kama ile tunasema ule wimbo wakinini tazama nifinyange. Hakuna ombi gumu kama kumwambia Mungu nifinyange. Nani anajua kufinyanga kunakuwa? Unalainisha ule udongo afu una shape tofauti. Tuko pamoja? Sasa kumbuka udongo haulii, wewe unalii. Nenda kwa mfinyanzi akanifinyanga, tunaimba tu wimbo wa Boaz. Akanifinyanga akaniambia nini? Tunaimba pale, tunaimba maneno mengi. Sasa ukute umemaanisha siku mwanangu utafinyanga kwa mwaka, nitakuja tutakuombea, nitakufinyanga mpaka utakaa sawa. Kufinyanga sio kitu cha kawaida. Anamwambia mpeleke mtoto wako ukamtoe sadaka. Yaani maana yake nenda kamuue, ukishamuua mchome afu ya majivu. Kwa hiyo unaangalia yale majivu yanampendeza Mungu. Hebu fikiria hicho kitu. Unapoangalia yale majivu, Mungu hapa amefurahishwa na nilichokifanya.
Wakati sisi kufurahishwa kwa Mungu nifanye kitu nyewe mnipigie makofi. La, pastor yetu naomba bwana. Umeona pastor pale na nini redioni sijui. Pastor, ndio kututaka sisi. Mungu anasema kwanza fikiria kitu kimoja. Hebu ngoja niende mstari uliofuata. Kitu kimoja kilichonishangaza, mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: Abraham akaamka asubuhi na mapema. Sema asubuhi na mapema. Siku iliyofuata akaenda kwa mke wake. Hamna Biblia ndio maana mmenyamaza. Hakuna sehemu inasema alienda kwa Sara. Anasema akamtayarisha punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanawe. Umenisikia? Lakini neno la Mungu linasema Abrahamu akaamka asubuhi na mapema. Jambo la kwanza analolifanya, akatayarisha safari yake. Sio tu safari yake, akatayarisha na sadaka ambayo ni mtoto wake. Sasa kumbuka, mtoto wake pia anamuhusu mke wake, lakini hakumwambia mke wake kwa nini. Na usije ukanielewa kwamba mchungaji anahubiri kinyume na wake. Huu ni kwamba umama ameandikwa kwenye Biblia, ndio maana tunamtaja. Ingeweza kuwa Abraham vice versa. Tuko pamoja? Sitaki ondoke umekwazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakumwambia kwa sababu hapo nyuma Sara kama mwanadamu alichangia kuwa kikwazo kwenye mitihani ambayo Abraham alipewa. Na tunaona kuna mitihani mingi ya nyuma hapo Abraham alifeli. Usikubali hata siku moja tena akakwambia kwa sababu umefeli mtihani wa jana wa Mungu, wa kesho utafeli. Hapana. Hawa jamaa walifeli kama sisi, lakini bado wakakaza. Hapo tayari kumbuka na Ishmaeli, bonge la mtihani amefeli. Baba wa imani amefeli nini? Imani. Lakini bado Mungu anamfuata. Si kuna vitu Mungu atakupatia na utaona mwishoni mpaka ufaulu mtihani atakao kupatia. Mwamba utafeli atarudia. Sikuamini hiyo sentence mimi mpaka nimekaa maisha fulani ya kutosha. Yaani kuna sehemu mwanangu utapinduka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka ubadilike. Mungu ndo anakuacha anakupa mtihani mwingine. Watu wamenuna, pastor anasema nini? Tutaona kwenye maandiko. Na kuna baraka hautapokea. Hata kama Mungu alikuahidi utakuwa kichwa lakini sio mkia. Hautakuwa kichwa mpaka mtihani umefaulu, then utakuwa kichwa. By the time being utakaa kwenye mkia kwanza mpaka umsikilize Mungu. Na kanisa limesema no, lakini tutasoma. Amepewa mitihani. Kwanza Mungu anamwambia wewe utakuwa baba wa mataifa mengi kupitia uzao wako na Sara. Sara mwenyewe malaika anatokea, Sara anacheka. Na ndio maana Isaka alipozaliwa akampa jina Isaka, maana yake kicheko. Kwa Sara mwenyewe alikuwa amini, Ibrahim mwenyewe alikuwa amini, ingawa tunamuita baba wa imani. Ili aje kuitwa baba wa imani, utaona kwa nini aliitwa baba wa imani. Sio kwa sababu ya ahadi ya Mwanzo 12. Pale mwanangu alifeli. Sio ndo pale tunasema baraka za Ibrahim, si ndio? Nimekufanya kuwa baraka, nimekubariki ili nini? Na tunasoma pale sisi tunaiclaim pale, tuna katika jina la Baba na mimi umenibariki kuwa baraka. Mwanangu basi usubiri mtihani. Na mimi mwenzako usubiri mtihani. Twende taratibu. Anasema akaondoka asubuhi na mapema. Nimekwambia kusikia sauti ya Mungu na gharama ya kutii. Lazima unaposikia sauti ya Mungu kuna gharama ya kutii. Mara nyingi sijui wewe unajua kuna watoto wa ndugu umeshakaa nao, natoa mfano kama una watoto wako utajua. Kuna wakati unataka kitu cha upesi, unaita watoto wako wanakuambia nakuja. Wanaenda kufanya vitu, baba nakuja. Mimi wangu unajua kama ni weekend unachezea video game. Kocha kuambia uambii njoo. Unaambia zima video game. Ukishawaambia hivyo tu everything changes. Kwa sababu umeinflict pain kwenye ratiba zao. Ukisema tu zima video game, kila kitu kinasimama. Na akija atakwambia baba nataka nifanye nini? Kwa sababu anataka kurudi kwenye hilo. Ukimwambia tu njoo, utasikia nakuja baba. Afu anakuitikia vizuri kabisa. Nakuja. Nimekwambia njoo, unajua nitakuja. Baba nakuja sasa hivi. Unamwambia zima, huyu hapa. Kuna wakati Mungu anazima vitu kwenye maisha yetu ili apate attention. Anavitoa ili apate attention. Na hapa Abraham ameshika Mungu alichokitaka sasa hivi. Anasema mwanzoni nilimwambia Sara, mwanangu mimi naye tukachemka wote wawili. Sasa mimi naondoka. Ingawa huyu mtoto ni wa mimi na mke wangu, lakini mimi nafanyeje? Kuna vitu kwenye maisha yetu inabidi ufanye peke yako hivyo ulivyo mwenyewe.
Yaani mwenyewe kabisa inabidi ufanye mwenyewe, usimwambie mtu kwa sababu havina faida kwa huyo mtu mwingine. Kwanza hataelewa Mungu anachokuambia. Atakwambia wewe hujafanya wa kiroho mambo gani? Kwani wewe ndio unamsikia Mungu peke yako? Mungu anasemaje naye kitu cha kijinga namna hiyo? Kwa sababu Mungu hajasema na yeye. Na yeye hayuko tayari kusikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kusikia sauti ya Mungu kuna gharama. Na watu wengine wanajua nikimsikia Mungu kutanigharimu utii, hataki kumsikia Mungu. Atamsikia Pastor Morris afu atavichukua chukua nilivyosema hapa, huyu ataona. Unajua siku ile mchungaji alisema, kila siku mchungaji alisema, wewe umesoma neno hata siku moja? Hujasoma. Kwa sababu unajua ukisoma neno linakuchoma mwanangu. Au nyie neno aliwachome? Mimi hata nikiweka kwenye ile tunaweka app afu inaweka sauti, unashangaa siku umekamatwa unakuwa kama umeganda. Neno la Mungu linavyokukamata. Lakini wengi tunaogopa kwa sababu tunajua litatutengeneza. Kuna sehemu hatutaki kubadilika. Kwa sababu najua kuna sehemu nikibadilika mwanangu, kuna rafiki yangu mmoja itabidi mtupe. Hiyo tunajua. Kuna mwamba inabidi niachane naye. Sasa yule mwamba niachane naye, naachana naye kivipi? Inabidi nisisikilize neno la, kwa sababu Biblia inasema ukimpenda Mungu kuipenda dunia hamkuko ndani yako. Lakini najua nikimpenda Mungu kuna watu inabidi niwatupe. Kwa sababu Biblia inasema ukimpenda Mungu dunia itafanyeje? Itakuchukia. Haisemi itakupuuza, itakuchukia. Kuchukiwa ni neno gumu sana jamani. Neno rahisi sana nimetumia la Kiingereza, la Kiswahili sijui kama ninalo. Nikiudhiwa na Jonathan au Wagai, nitasema Kiingereza ni rahisi kusema I don't like them. Kidogo sijisikii vibaya sana. Lakini unaposema I hate you, mpendwa, umekaa karibu na ibilisi hapa. Chuki ni neno moja gumu sana. Kwa hiyo Mungu anasema kwenye neno lake ukimpenda yeye dunia itakuchukia. Sio hivyo tu. Wewe pia ukiambatana na Mungu kuna watu watakukimbia, kwa sababu vile ulivyo na Mungu kuna vitu vinawachoma. Sasa kuna watu wengine hawako tayari kusikia sauti ya Mungu kwa sababu gharama yake ni kupoteza baadhi ya vitu katika maisha yetu. Yaani kuna vitu lazima vichomwe viondoke katika maisha yetu. Abraham akajua hapa attachment yangu na mama imeniletea matatizo. Na sio imemletea matatizo kwenye maisha ya ndoa, kwenye maisha yake na Mungu. Yaani tuko taratibu hapo eh? Twende taratibu kabisa. Imeniletea matatizo kwenye safari yangu mimi na Mungu. Na huwezi kusema ilikuwa kosa la Sara, hapana. Na Sara hawezi kusema ilikuwa kosa la Ibrahim, hapana. Lilikuwa ni kosa la kumsikiliza mwanadamu. Kwa sababu hakutaka kusikiliza sauti ya Mungu. Kwa sababu ukisikia sauti ya Mungu kuna cost, kuna gharama. Na gharama ni sacrifice. Na njia ya baraka inapita kwenye sehemu iliyojengwa na sacrifice, na sadaka. Ni lazima ujitoe. Na kujitoa maana yake ni kujidhabihu. Biblia inasema katika Mathayo, yule anataka kunifuata ni lazima ajikane na kunifuata kila siku. Sala Baba yetu mbinguni inasemaje? Usitutie majaribuni. Sasa katika tafsiri ya halisi inasema usitutie katika vishawishi, bali utuokoe na yule mwovu. Yesu anasema ombeni hivi, yani ile ni maombi ya kila siku. Usinitie katika vishawishi. Nikikuuliza watu wangapi wanaomba maombi? Hapana, sio wengi, kwa sababu wengi tumeokoka na tunasema mimi mchungaji siingii katika vishawishi kwa sababu nimejawa na roho ya Mungu. Subutu. Yesu mwenyewe anasema uombe hivi, usinitie mimi katika vishawishi. Leo hii ninapotoka hapa, Yesu ninakuomba usinitie katika vishawishi. Yaani usiniache niingie katika vishawishi. Yesu asababishi vishawishi. Biblia inasema majaribu katika Agano Jipya inasema tunajaribiwa kwa tamaa zetu wenyewe, ila anakuepusha na tamaa zako mwenyewe. Inabidi umwambie sasa. Na kuto kujikana ndo kunasababisha tukae mbali na sauti ya Mungu. Kama hujui, angalia zile wiki ambazo ulikuwa uombi. Tafuta tu mwenyewe kazi zile siku ambazo hujaomba kabisa, angalia ni sababu gani ilikufanya usiombe. Utakuta kuna vitu utaka uvishughulikie mwenyewe cha kwanza, lakini kikubwa zaidi kuna mashauri mengi sana ulikuwa unapata kwa watu wengi, lakini ulikuwa unataka yote yale mashauri, na unajua nikiomba kuna mtu sitamsikiliza, lakini yule mtu namuona ana akili sana. Anasema akaondoka asubuhi, maana yake alikuwa akikimbia mashauri ya watu.
Perception ya watu, perception ya watu kuhusu wewe, perception yako kuhusu wewe. Na sio hivyo tu, perception ya watu kuhusu failure zako. Si wanajua ulichokifeli, kwani hawajui? Wanajua mwamba alifeli, wanamjua Ishmaeli yuko wapi. Kwani Ishmaeli alikuwa siri? Ambia mwanangu wewe, acha ulifeli juzi Ishmaeli tunamuona yule pale, unamsikiza Mungu gani? Hebu acha utani wewe. Akasema ngoja kwanza. Akaondoka asubuhi bila kudebate, bila kuuliza maswali. Na hapo ameshaambiwa mwanao unayempenda, Mungu akumficha toka mwanzo. Yule yule mwamba chukua nenda naye. Akaondoka mapema. Akasema hapa sitaki advice ya mtu yoyote. Now, usije ukaondoka again ukasema mchungaji amesema tushauriwe na mtu yoyote. Ila kuna mambo hayahitaji ushauri wa mwanadamu. Kuna mambo, sijasema mambo yote, niweke sawa. Kuna mambo Mungu akikwambia inabidi wewe binafsi ung'ang'ane na Mungu mpaka upate clarity Mungu anataka ufanye nini naye. Ni rahisi kutafuta clarity kwa watu kwa sababu ya fear of unknown. Lazima atakuwa alikuwa anajiuliza, mimi nakujaje kumwambia Sara? Yeye anakuja kumwambia huyu jamaa nimemtoa sadaka kivipi? Na yeye hajamsikia Mungu. Hey, imagine this. Sara hajamsikia Mungu. Sara alimsikia Mungu wakati anamwambia Mungu akamjaribu Ibrahim akamwambia kusema. Kwa hiyo unarudi kumwambia Sara, Sara sikia. Unakumbuka ile wiki nilikuwa na maombi mume wangu. Ile wiki tukaenda kwenye seminar, ile wiki. Sasa kuna siku nikapanda daladala nikasikia Mungu ananiambia, Si unaona Isaac hayupo, nilikwambia amesafiri. Nilimtoa sadaka. Umesemaje mume wangu? Na yeye angekuwa sadaka. Hiyo nakuahidi. Yeye naye angekuwa, lakini angemwambia maana yake sadaka isingekuwepo. Sijui kama unanielewa hapo. Yaani kuna vitu utavifanya mwanangu vinastopisha kila njia Mungu alikuwa anafanya katika maisha yako. Pap pale pale. Na Mungu atakwambia kwa nini ulisema? Kuna hadithi moja tukiwa shule ya msingi nakumbuka ilikuwa nasema kwa anapigwa na vita. Vita imepiganwa, imepigana, imepigana, maadui wamewaua wana kijiji. Jamaa wakajificha chini ya daraja, lakini daraja lilikuwa kama lina mbao hivi. Sasa sikumbuki idadi ya wale watu, lakini walikuwa wachache. Kwa wale maadui wanapita kwenye ile daraja wanakanyaga kuhakikisha wanakijiji wamefanyaje? Wamekufa. Kakanyaga, kakanyaga, kakanyaga. Jamaa mmoja akasema mbona umenikanyaga? Wakamchoma mshale akafa. Akaja kwa mwingine anaendelea kukanyaga, mwingine akasema wewe mbona umeongea? Wakamkanyaga akafa. Akabaki mmoja, mmoja akasema heri sijasema, wakamchoma naye akafa. Sasa kuna wengine si tu kweli, unasema nini? Mwambie mwenzako unasema nini? Hata heri sijasema usiseme, wewe tulia kwanza, kimya. Kwa sababu hata kusema heri sijasema mwanangu inakula kwako. Jamani, nimesoma Biblia. Simesoma Biblia. Nataka ni paint picture tu rahisi asubuhi ya leo. Anasema akaondoka asubuhi, and then mstari wa 4 inasema hivi, siku ya tatu Abraham akainua macho akapaona mahali pale kwa mbali. Yaani Mungu alivyo akampa Abraham siku tatu za kutembea. Alikuwa akipima uaminifu wake. Huyu Mungu si wa mchezo. Sio nje pale kachome kwenye tennis court, hamna. Mwamba mwendo wa siku tatu anatembea tu. Anafikiria mwanae huyo hapa. Mstari wa 6 na mstari wa 8 unasema wakatembea pamoja mara mbili. Biblia inasema watu wale watembei pamoja wasipo. Kwa maana yake Isaka kuna sehemu alikuwa anajua mwanangu hapa kinachotokea tutaona mbele kinanihusu. Anafika mstari wa 8 unasema akapaangalia mahali pale kwa mbali siku ya tatu. Yaani jamaa amefikiria siku ya kwanza, usiku wa pili, siku ya pili, usiku wa tatu, anafikiria tu. Yaani naenda kumtoa mwana, yaani kweli ndo naenda kumuua mwanangu kweli? Yaani itakuwaje? Siku ya tatu anapona kwa mbali, and then ndo anawaambia wafanyakazi wake, anasema kaeni hapa pamoja na punda wakati mimi na kijana tunakwenda kule. Hehehe. Sema kule. Yeye aliambiwa mlima Moria, anaambia kule. Yaani sio juu yenu kujua mnakuelekea. Mimi, come on somebody. Yaani kuna sehemu ambayo Mungu anakupeleka ni juu yako wewe kujua wewe. Mchungaji ana siri, ndiyo. Baraka nyingine zinahitaji siri ndugu yangu. Anasema mimi naenda kule. Kule wapi kule?
Alafu anasema tutakwenda kuabudu na kisha, sikiliza sasa, tutawarudia. Yaani kama vile alikuwa anamjua Mungu wake hivi, kwamba pamoja na kwamba moyo unaniuma nitamtoa ujamaa. Ukisoma Ibrahim anatuambia alikuwa na imani kwamba Mungu atamfufua Isaka. Kwa hiyo jamaa alikuwa tayari kuua. Mimi nisingeweza. Hata kama ningejua Mungu anamfufua arumisha. Aish. Jamani kanisa yenyewe msingenielewa. Eti kanisa mngenielewa? Asante kwa kusema ukweli. Anasema tutawarudia. Saa nyingine tunakataa kutii kwa sababu ya kuogopa matokeo ya kutii. Matokeo ya kutii ni magumu jamani, niwaambie tu ukweli. Matokeo ya kutii ni, nitakupa mfano mrahisi mno ambao tunaufahamu. Kuto kuchukua rushwa ni kitu kigumu sana. Okay. Sasa najua wenyewe mmeokoka wengi sana. Basi kwa kunyosha mkono, wangapi kwao kuto kuchukua rushwa milioni 500 sio kitu kirahisi, sio kitu kigumu? Yaani akiona 500 pale katika jina la Yesu, ai. Hiyo ni rubbish. Nyosha mikono. Asante, nimesema kweli. Lakini matokeo yake unafanya unaogopa. Kwanza unajua hapo mwanangu ndo kwanza nimeanza msingi. Hela tofali 500 sina. Gari tairi la mbele limeharibika, la nyuma kiraka. Gearbox imeharibika. Yaani unafikiria vitu kama vyote. Hii 500 unasema mwanangu hii ningekuwa nimeseti. Alafu nikienda pale kanisani natoa milioni 50, pastor atafurahi, au nitagawa kwa huduma mbalimbali. HopeCity wanajenga nitawapa milioni 10, kuna huduma ya watoto kule nitatoa milioni 5. Alafu si nitatubu, Mungu ni Mungu wa msamaha, si ndio jamani? Utii, tunaogopa kutii kwa sababu ya kuogopa matokeo ya kutii. Naogopa, naogopa, naogopa. Hizo tunasema ni they are negative consequences katika mwili, lakini they are very very profitable kiroho. Anakwenda akiwa na imani. Sema imani. Unajua imani haujui. Imani ni bayana mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo anaamini lakini hajui. Hiyo tayari imeshanichanganya hata mimi mwenyewe. Ninaamini Mungu atamfufua huyu, lakini sijaona akimfufua. Kwa sababu kipindi hichi nikwambie, imani za wakati huo yale mataifa ya kigeni pale yalikuwa na kawaida ya kutoa watu kafara. Wakati huo kabla taifa la Israeli lijaanza, wale wapagani walikuwa wakiwatoa watu kafara. Mtu atamtoa mjomba au atamtoa baba mdogo, na wale watu wakishatoa kafara, mwanangu imefanyeje? Imeisha. Kwa Abraham nafikiri akawa anajiuliza, kwani Mungu wangu sidhani kama yuko hivi. Kumbuka hapa taifa la Israeli lilianza. Kwa hiyo vyote tunavyovijua kuhusu neno la Mungu havikuwepo. Hawajaingia hata Misri na kutoka na kurudi nchi ya ahadi bado, amri 10 bado. Lakini kuna dalili Abraham alikuwa ameiona. Na nimesema asubuhi, kila kitu ambacho tunaandikiwa kwenye neno la Mungu ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Mungu hawezi kukwambia uchukue maamuzi magumu ya kiroho bila kujionyesha uaminifu wake. Hata siku moja. Mungu hawezi kukuambia ufanye maamuzi magumu kama haya bila kukuonyesha uaminifu wake. Kumbuka hapa tayari wamepata mtoto wakiwa wazee. Kwa hiyo tayari alikuwa na imani ya kuona huyu Mungu wangu ni wa tofauti. Haikuwa rahisi kuamini, lakini tayari Mungu alikuwa amekwisha kuonyesha uaminifu katika maisha yake. Sijui wewe katika maisha yako ni mara ngapi Mungu tayari amekwisha kuonyesha uaminifu, lakini bado unashindwa kuamini au una hofu ya kuamini kwamba Mungu atafanya. Kwa sababu kutii sauti ya Mungu sio kitu kirahisi, kwa sababu faida zake mara nyingine ni faida za kiroho na katika mwili hatuzioni. Kwa hiyo hapa anaanza kuona dalili, au niseme aliona dalili kwamba huyu Mungu ambaye alinipatia Isaka katika umri wa uzee, inawezekana kabisa akaniwezesha kumpata huyu mtoto au kupata huyu mtoto back, au Mungu akafanya alternative ya sadaka. Lakini nataka niweke katika neno kubwa ambalo inabidi uliamini. Alifanya hivyo kwa imani, si kwa kujua. Hakufanya kwa sababu alikuwa ameambiwa kama mimi na wewe. Hapana.
Aliamini tu Mungu alichomwambia, kamtoe mtoto wako sadaka. Na namaanisha aliamini hivi kwamba Mungu hana nia mbaya na yeye. Hicho kilitosha. Na kwangu mimi nawe ukiamini kabisa Mungu hana nia mbaya na wewe. Yaani Mungu hayuko kwenye business ya kututrick sisi kufanya mapenzi yake. Kwamba unafanya mapenzi yake, unaishi katika mapenzi ya Mungu sehemu yake ya kazi, mshahara wako unakuwa tofauti na wasiomjua Mungu ili tu basi umpendeze. Hapana. Mungu anafanya hivyo kwa sababu anataka wewe uwe nuru pale ulipo, na sio hivyo tu, siku hapo hapo unainuliwa, jina lake litukuzwe. Vyote Mungu anavyofanya katika maisha yetu, at the end of the day anataka yeye ndio atukuzwe. Sasa shida sisi tunapenda kuharakisha baraka zetu kwa sababu tunaona timing yake imechelewa, au kwa sababu tuna hofu labda hii sio sauti ya Mungu, lakini tayari una reference ya neno la Mungu. Tunajua kabisa neno la Mungu linasema nini kuhusu ibada. Nirudi kwenye neno la worship. Anasema tutakwenda kuabudu. Maana hili neno kuworship ni kukiabudu kitu au kumwabudu mtu mkuu kuliko wewe. Kuabudu au kumwabudu superior being, mtu mkuu kuliko wewe, hiyo ni ibada. Lakini pia hauwezi kumwabudu usiyemtii, au huwezi kumtii usiyemwabudu. Ili umwabudu Mungu inabidi uwe unamtii Mungu, yaani ile willingly, sio ya kuambiwa kanisani. Ili umtii inabidi uwe mtu wa ibada, na ili uabudu inabidi uwe mtu wa kumtii, kwa sababu utafanyika kile unachokiabudu au utakuwa kile unachokiabudu. Vile vitu ambavyo tunavipa kipaumbele katika maisha yetu, tutakuwa hivyo vitu kwa maana ya tabia zetu. Kama tukiabudu mali, tutakuwa watu wapenda mali, materialistic people. Tukiabudu pesa, tutakuwa watu walafi, watu wenye tamaa. Tukiabudu ngono, tutakuwa watu wa tamaa za mwili. Tukiabudu nguvu, tutakuwa watu wabadhirifu. Wanasema absolute power corrupt, si ndio? Ila tunapomwabudu Mungu sasa, neno la Mungu linasema tunabadilishwa, tunakuwa kama yeye. We become Christ-like people. Na ndio maana anasema utafuteni kwanza, keyword kwanza, ufalme wa Mungu, alafu anasema na hayo mengine yote utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 7, hiyo hiyo Mwanzo 22 mstari wa 7, Isaka akanena akamwambia Abraham baba yake, baba yangu. Hapa ndo nilipomkumbuka Rumishi. Anasema my father, my father. Ndugu yangu mimi nisingeweza. Yaani wakati nasoma tu nikasema sijui kama ningeweza. Wewe najua umeokoka sana, ungeweza bila shida. Anasema baba yangu. Sikia haya maongezi yalivyokuwa. Kiswahili haileti ladha sana. Eti Lamek. My father na baba yangu vinafanana. Baba yangu imekaa kirahisi sana. Baba, my father is very intimate. Afu anamwambia Abraham akaitika, mimi hapa mwanangu. Hata Kiswahili bado. Mwingine anasema I'm here my son. And then sasa the most painful thing ni maongezi ya Isaka kwa baba yake, anamwambia moto na kuni zipo. Je, yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa? Moto na kuni, sadaka iko wapi? Kumbuka huyu mtoto anafundishwa kuhusu Mungu wa baba yake. Huyu Yehova tayari anafundishwa nyumbani kwa Abraham. Kwa hiyo anajua hii process yote ya sadaka, anaijua. Kondoo iko wapi? Kila kitu kipo, ingredients zote ziko. Kondoo. Abraham anamwambia mstari wa 8, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwana kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Na hawa wawili wakaendelea mbele pamoja. Sasa ukisoma ukienda mbele, ndio pale sasa Abraham anamshika mtoto wake, anamfunga mikono, anamweka kwenye madhabahu. Kwa kawaida ukifikiri Abraham ana miaka 115, kuna wengine wanasema Isaka alikuwa 30s, miaka 30 ya mwanzo, wengine walikuwa wanasema alikuwa teenager, nobody knows, lakini alikuwa kijana mwenye nguvu kuliko baba yake. Lakini hatuoni hata sehemu moja akigombana na baba yake. Sijui kama unanielewa. Mara mbili imesema wakaenda pamoja. Kwa maana yake ile injili na neno la Mungu alikuwa akifundishwa, kwa sehemu alijua hii ni process ya kimungu, sio ya baba. Kwa hiyo akatii katika kufungwa kamba, akatii katika kuwekwa kwenye madhabahu, akatulia kimya. Biblia haifichagi kitu. Biblia imeandika kila kitu. Haiwezi kutufichia kama kungekuwa na ugomvi kati ya Abraham na mtoto wake, kwa maana ya kugombana physically. Hii inatuonyesha kwamba neno la Mungu linafundishwa au linatakiwa lifundishwe kwa vizazi au kwa familia, ili kuacha alama ya kimungu kwa watoto wako na watoto wa watoto wako. Isingewezekana kama Isaka hakujua chochote kuhusu Mungu wa Abraham. Akubali kufungwa, akubali kwenda kwenye madhabahu, akubali process ianze ya kumtoa sadaka. Kwa hiyo tunaona Biblia inatuambia wakaenda pamoja wawili. Nimekwambia mwanzo kwamba Ibrahim aliona dalili au alijua moyoni mwake kwamba huyu Mungu anayemfanya au anayemwambia afanye maamuzi magumu ni Mungu wa kuaminiwa. Mimi na wewe kuna sehemu nyingi sana tunasoma kwenye Biblia. Sehemu nyingi sana. Kama kuna maamuzi magumu ambayo unatakiwa kuyafanya na ukayaahirisha, ujue kabisa kwamba katika Biblia neno la Mungu linakuelezea uaminifu wake. Hakuna hata sehemu moja Mungu atakutaka au atakudai ujitoe au ujidhabihu bila yeye kujionyesha mwaminifu katika maisha yako. Ukisoma Zaburi ya 138 mstari wa 2, neno la Mungu linasema amelitukuza jina lake, amsamani, ametukuza neno lake kuliko jina lake. Tunajua kabisa jina la Yesu Kristo ndio jina kuu kuliko jina lote. Kila goti litapigwa, si ndio? Kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Lakini anasema ametukuza neno lake. Neno lake ni nini? Neno lake ni ahadi zetu. Yaani maana yake ni kwamba unapolisoma neno lake, jua kwamba alichokuambia kitatokea. Kwa sababu alichokifanya amerearrange ukuu wa kimungu na ile hierarchy ya mbinguni. Akasema okay, ili hawa waniamini, ngoja mimi binafsi nitukuze neno langu kuliko jina langu. Maana yake ahadi zangu zikaaminiwe na watoto wangu. Napokudai kujidhabihu na kujitenga na ulimwengu, jua kuna thawabu utaipata. Unajua wanadamu tunatoa tuzo, lakini Mungu anatoa thawabu. Narudia tena, wanadamu tunatoa tuzo, ila Mungu anatoa thawabu. Na kuna wakati tunakimbiza tuzo na tunasahau kwamba thawabu ni za kudumu, lakini tuzo ni za muda. It's very tricky kwa sisi kukaa katika ulimwengu wa kushikika na kuamini kabisa kwamba tunavyoishi tunaweza tuka tiptoe between kumsikiliza Mungu na kujisikiliza wenyewe. Na unaweza usio unamsikiliza mtu yeyote, lakini ni wewe mwenyewe kujihurumia kwamba hivi kweli kujidhabihu kwangu hii kunaleta kitu gani katika maisha yangu. Na kujidhabihu kwa kwanza ambako Mungu anakutaka ni mwili wako. Anasema kwenye Warumi 12, basi ndugu zangu, itoeni miili yenu ili iwe sadaka, dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, maana hii ndiyo ibada yenye maana. Hakuna kitu kigumu kutoa kwa Mungu kama mwili wako. Asikudanganye mtu. Na hapa najua wengine tunafikiria vitu viwili, pombe na ngono, si ndio? Basi mdomo wako ni mwili wako. Mwambie mwenzako mdomo wako ni mwili wako. Ehe, unapoongea maneno magumu kwa wengine, kumbuka kwamba hapo umekataa kujidhabihu. Tunafikiria vitu vichache, sivyo viwili tu. Ndio maana nasema mimi nimeokoka, napenda Mungu, lakini waliniuzi sana mchungaji.
Waliniudhi huwezi jua. Wewe mwenyewe, hata Yesu mwenyewe asingevumilia. Wewe Yesu kapigwa na akavumilia. Kujidhabihu kwa kwanza ni mwili wako, ni mawazo yako, ni usemi wako. Na hakuna kitu kinakurudisha nyuma kama mdomo wako. Mdomo wako unakurudisha nyuma kuliko matendo yako. Kwa sababu kabla hujafanya matendo lazima ujizungumzishe. Okay. Kabla hujatoka hapa kanisani ulijiambia nataka niende kanisani. Hata kama ukusema kwa sauti, lazima uliweka alamu ukasema nitaamka saa 2, nataka niende ibada ya Kiswahili, nachukua gari saa fulani, kama ni Bolt nitaita saa fulani. Vyote unafanyaje? Unajiambia. Lakini kwa sentensi hizo hizo unakuta umejirudisha nyuma kimaisha, umejirudisha nyuma kimahusiano na Mungu, kwa sababu kuna vitu unavisema ambavyo viko kinyume na neno la Mungu. Kwa anaposema itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, it's everything that has to do with you. Kila kitu. Macho, masikio, nia, dhumuni langu. Anasema Mathayo 24:35, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu ya hayatapita. Wakorinto wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20 anasema kwa sababu ahadi zake ni amina na kweli. Amina ni ndivyo ilivyo. Yaani kwa maana nyingine ahadi zake zilivyo unavyoziona ndio vile vile zilivyo, hazibadiliki. Lakini pia ni za kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Mungu anajionyesha mwaminifu kabla hajakuambia uchukue maamuzi ya magumu. Mungu anapomwambia Musa apite katika bahari ya Shamu, reference ya Musa ilikuwa nini? Mapigo 10 kwa Farao. Kwa hiyo Musa alikuwa endi kijingajinga tu pale anapiga maji. Alishajua Mungu alichokifanya kwa Wamisri. Kwa hiyo ikawa hatua ya imani ikawa sio rahisi, ikawezekana kuchukuliwa kwa sababu tayari alikuwa na reference ya Mungu kuwapigania kinyume na Wamisri. Wakati Petro anamwambia Yesu, kwa neno lako nisaidie nipite juu ya maji, kabla ya hapo Yesu alikuwa amelisha watu 5,000. Kwa hiyo anapomwambia Yesu nitoke, ameona Yesu akiwalisha watu 5,000, akajua na kuamini moyoni mwake, ninapoweka mguu kwenye maji, aliyowalisha watu 5,000 atanibeba na kunipeleka. Sasa kama kuna reference yoyote mwanangu hauijui, hauna reference yoyote kwenye maisha yako, huwezi kuchukua hatua ya imani. Sijui watu wangapi leo wanasema Bwana, kuna vitu Mungu amenifanyia katika maisha yangu na nina ushahidi kwamba Mungu amefanya katika maisha yangu. Wewe ambaye una ushahidi kwamba Mungu amefanya katika maisha yako, ninakuombea Mungu akupe imani ya kuchukua hatua na kujua kwamba Mungu atafanya sawasawa na mapenzi yake. Ukiwa na reference unaweza ukafanya. Abraham alikuwa na reference, lakini kuwa na reference hakurahisishi kuchukua hatua ya imani. Wewe sasa, kumbe mchungaji reference inasaidia. Sio lazima. Bado inabidi iwe imani, kwa sababu Mungu hafanyi vitu the same. Anasema kwenye saa, tazama anafanya jambo jipya. Je, hamtalijua? Kwanza kabla hapo anasema usiyafikirie yaliyopita. Kila kitu Mungu anachokifanya katika maisha yako anataka kiwe kipya. Kwa hiyo reference ni kukuwezesha kusema Mungu, ninachukua hatua kwa sababu wewe ulifanya. Cha kwanza, kwa sababu wewe ulisema. Cha pili, kwa sababu ahadi zako ni za kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu nataka nikimalizie au nimalize nacho siku hii ya leo. Hata katika vile vitu ambavyo unafikiri unapoteza kwa kujitoa. Kwa Abraham ilikuwa ni kumpoteza mtoto ambaye angegeuka kuwa majivu. Kwa wewe sijui ni kitu gani ambacho una wasiwasi, ninapojidhabihu na kujitoa mbele za Mungu kuna kitu nitakipoteza. Neno la Mungu linatuambia katika Isaya 61 mstari wa 3, Mungu atawapa taji ya uzuri badala ya majivu. Hata majivu Mungu anaweza akayageuza kuwa taji la uzuri. Kila ambacho unaona kitapotezwa, Mungu anasema nitakigeuza kuwa taji la uzuri. Ila shetani atakuonyesha unapoteza talenti yako, unapoteza muda wako, unapoteza utu wako, kwa sababu kuna vitu ukimfuata Mungu unavipoteza kweli. Unajua kuwa mtu mwema saa nyingine unadidimiza utu wako.
Wewe mtu anapokutukana ukanyamaza, manake nini? Manake umejifanya uonekane wa chini, si ndio? Na watu watakudharau, sema mimi sikujua kama wewe ni mtu ambaye unakubali kuongeleshwa vibaya namna hiyo. Sasa wewe unaweza ukajua kabisa kwa nini nimefanya nilichokifanya. Lakini kwa mtu mwingine ataona wewe unajishushia hadhi yako. Nikitoa mfano tena, nikirudi kwenye rushwa, kwa mtu ambaye umekataa mbele ya watu wengi, wasomi wenzako wenye pesa kuliko wewe, wanakupa mchongo sana, sema mwanangu, ile IST sasa mwisho kuiendesha mwana. Wewe huwezi kuendesha IST, tunaendesha VX, haiwezekani. Wanakupenda kabisa rafiki zako, au sio? Wanakusukumia mchongo hapo pa. Mwanangu, pande hilo. Wao wenzako kila siku wako Dubai, Australia, Japan, huko kama wanaenda kaka Kariakoo. Wewe mwanangu IST Morogoro haifiki. Kwa hiyo unapewa pande sasa. Wenzako wanaona wewe kilaza. Tuko pamoja kwenye kujaribiwa hapo. Nataka nitoe mfano halisi. Kwa hiyo anakupa pande, wewe sikia hiyo hapo mwanangu, shika, itakusaidia 500. Si tushachukua sana muda mrefu. Alafu unajua nini wewe mtu wa kanisa? Hiyo hela hata kanisani mbona ina nafasi, hela ile ile. Si tumesikia mnajenga nyewe huko. Sasa hiyo inafaa. Alafu kuna kutoa kwa maskini, si mbona tunatoa kwa maskini? Kuna sehemu mimi natoaga kwa watoto yatima kule. Wanapendaga sana tukienda. Kwa hiyo unaanza kupewa sauti za ibilisi kwa watu wengine, manake umepoteza muda wako, umepoteza talenti yako, umepoteza, yani wewe ni mjinga kwa kifupi. Lakini huko ndio kujidhabihu ambako Mungu anataka. Na unapoonekana majivu, hayo majivu na esti yako Mungu atakuja kuigeuza. Biblia inasema kuwa taji la uzuri katika jina la Yesu. Na hiyo neema itakufuata katika jina la Yesu kama unamwamini Mungu, huyu Mungu ambaye tunamwabudu, kwamba Mungu hata tunapodhihakiwa unaweza ukageuza dhihaka kuwa taji la uzuri katika jina la Yesu Kristo. Nakwambia kweli, kwa sababu ni rahisi kuangalia vitu tunavyovikataa afu tukawa tunavifikiria bado. Hivi unajua mchungaji, ni kwamba tu mimi nimeamua ningekuwa na maisha ya juu sana. Nani alikudanganya? Maisha unaoishi ndio unaoishi kwa sababu Mungu anajua atakuinua anavyotaka yeye. Yaani mimi siamini kwamba Mungu anatuokoa tuishi kinyonge. Hiyo siamini, jambo la kwanza. Jambo la pili, unapomtii Mungu usiongee kinyonge sasa kwamba mchungaji hivi nilivyo, yani ningekuwa nimetoka, yani kwamba tu kwa sababu nimeamua kutembea na Mungu. Kwa sababu unatembea na Mungu ndio maana umekuwa mnyonge. Hiyo sio injili ya Kristo. Biblia inasema Mungu hajatupa roho ya uoga, bali roho ya nini? Ya nguvu na sound mind. Hatujaumbiwa au hatujaokolewa kuwa timid. Eti kwa sababu nampendeza Mungu then niishi maisha yale kwamba unajua ukiokoka kuna vitu vinakupita na unaishi maisha tofauti. Sasa tunawahubiria vipi wakuu? Wakuu tunahubiriaje? Ngoja nikuulize swali. Tuna masio kwenye makazi yetu, wafanyabiashara tunafanya nao biashara, maprofesa vioni kwetu, tunawahubiria vipi? Tunawahubiria baada ya Mungu kugeuza vilivyodharauliwa kuwa taji la utukufu. Na hakuna mtu Mungu atamwacha vile alivyo. Kwa sababu umemtii Mungu, Mungu atakuacha vile ulivyo. Hata siku moja. Lazima abadilishe maisha yako, kwa sababu kila unachokifanya unafanya kwa sababu yake yeye, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yeye amekwambia utakuwa taa na nuru ya dunia. Sasa sikiliza, Mungu hawezi kuweka taa hafifu duniani. Hujanielewa mwanangu. Yaani hujaokolewa uwe taa hafifu na nuru hafifu. Wewe umeokolewa mwanangu, unang'ara kweli kweli. Kama ni ndoa itang'ara, kama ni kazi itang'ara, kama ni biashara itang'ara. Kwa hiyo usitembee kinyonge eti kwa sababu nimemtii Mungu ndio maana naishi maisha ya kinyonge. Tutaona. Kwa nini tunamsoma Abraham sasa hivi? Kwa sababu alifanya kwa imani. Na unapofanya kwa imani kwa Mungu, lile tunda la kiroho linalozaliwa kwenye maisha yako, mlipuko wake ni mkubwa kuliko tunda la kimwili ambalo ulikuwa ulipate kwa kumkosea Mungu. Tunda la kiroho ambalo linazaliwa ndani yako baada ya wewe kumtii Mungu na kujidhabihu lina mlipuko mkubwa kuliko tunda la kimwili ambalo ulikuwa ulipate baada ya kumwasi Mungu. Adam na Hawa. Halo. Mtihani wa kwanza kabisa ule. Tunda ili hapa. Miti yote wamepewa. Think about that. Kasoro mti. Unaona mwanadamu alivyo. Kuliko kuna miti mingapi mimi sijui. Ila wao shetani akawapeleka kwenye mti mmoja tu. Akamwambia mwanangu, hii hapa mnakosa. Si ndio anakuambia hivyo sasa hivi mimi na wewe? Anakuonyesha kitu hichi na wewe unaingia line. Hichi ukikikosa imekula. Na sisi tunakuwa kama Eva hivyo hivyo. Na Adamu naye alikuwa pale pale. Wote walikuwa wanasikiliza. Adamu kanyamaza kimya, mke wake ndo anamuongelesha.
Maongezi hakuyakata kwa sababu naye alivutiwa na maongezi. Na sisi tunaishi hayo maisha. Shetani anaondoa focus yako kwenye mambo ambayo Mungu amekuachia na kukuruhusu kufanya. Mungu hajakuzuia usifanye kazi. Mungu hajakuzuia usifanye biashara. Mungu hajatuzuia tusisome. Si ndio jamani? Vyote Mungu ameturuhusu, lakini anataka tuvifanye katika mapenzi yake. Ile shetani anasema, sasa wewe inabidi ufanye kama wale kwa sababu wale wamefanikiwa. Wale wamefanikiwa katika skeli ndogo kuliko unavyofikiri. Kwa sababu wamejipandisha ngazi wenyewe. Wamejipandisha ngazi. Wakati namaliza kwa mara ya kwanza, anasema kuwapa taji ya uzuri badala ya majivu. Sikia, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho ya kukata tamaa. Unaona Mungu anavyobadilisha maisha yetu. Haya mambo kweli yatatokea, tutajisikia wadogo saa nyingine, utajisikia kukata tamaa, utaona kama umepoteza, lakini Mungu anasema nitavibadilisha ambavyo unaona vimepotezwa kuwa utukufu, sio tu utukufu, kuwa furaha badala ya maombolezo. Alafu anasema kuwa vazi la sifa badala ya roho ya kukata tamaa. Yohana 12:24 anasema hivi, amin amin nawaambia, mbegu ya ngano isipoanguka ardhini na kufa, hubaki kama mbegu peke yake, lakini ikifa huzaa mbegu nyingine. Maanake tusipokubali kubadilika, tutabaki hivyo hivyo tulivyo kama mbegu, hatuzalishi. Lakini anasema ikifa huzaa mbegu nyingi. Wakorintho wa pili nasema kwamba yeye ampaye mpanzi mbegu au mkulima kwa ajili ya kupanda na mkate kuwa chakula, atawapa na kuzizidisha mbegu zenu za kupanda na kuongeza mavuno, sikiliza, ya haki zenu. Come on somebody. Hajasema mavuno ya kazi zenu Anita, amesema mavuno ya haki zenu. Hajasema mavuno ya biashara zenu, amesema mavuno ya kazi zenu. Manake kuna kazi yako, kuna biashara yako, kuna vitu ambavyo wanafanya, ila Mungu anatoa pia mavuno ya sisi kumfuata. Si unajua tunafikiri saa nyingine mavuno ni kazi peke yake. Asiyefanya kazi mchungaji ana siri, kweli kabisa. Lakini kuna mavuno ya kumtii Mungu pale ulipo kazini. Kuna mavuno ya kumtii Mungu kwenye ndoa yako. Kuna mavuno ya kumtii Mungu kwenye biashara yako. Kuna mavuno ya kumtii Mungu kwenye ujana wako. Anasema huyu Mungu anayetoa mbegu zipandwe, anatoa mbegu zipandwe katika kanuni yake, sio kanuni yetu sisi. Kanuni yangu mimi ningesema anatoa kutokana na kazi unayofanya, kutokana na biashara unayofanya. Anasema no, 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 no. Natoa mimi mavuno kutokana na haki. Yaani manake matendo na utii wako yataamua ni mavuno gani unayapata katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakuwezeshe wiki hii unayoanza ukapate mavuno ya haki yako katika jina la Yesu Kristo. Ni rahisi na tunarudi kwenye vitu vya kushikika. Ni rahisi kuangalia wote sisi wote kwa pamoja kuangalia matokeo kutokana na vitu ambavyo tunavifanya toka asubuhi, toka tukiwa wadogo, 1 jumlisha 1 2 hivyo, si ndio? Lakini kumbe kuna kanuni nyingine ya Mungu ambayo alikuwa ameificha kwa watu waliookoka. Pamoja na juhudi zetu zote na kazi zetu zote na biashara zetu zote, Mungu anasema kuna kitu cha ziada nakiangalia. Siangalii tu kazi yako, siangalii mshahara wako, simwangalii bosi wako, naangalia matendo yako, na nitakupa mavuno ya mbegu. Sikiliza, mavuno ya mbegu maana yake mavuno kutokana na matendo yako pale kazini, kutokana na matendo yako kwenye biashara yako. Na ndio maana mimi ni muumini mkubwa. Ukitembea vile Mungu anataka utembee naye, mwanangu, hakuna mtu atazuia cheo chako kupanda. Hayupo. Mimi naamini hivyo kabisa. Hayupo mtu akukuzuia cheo chako, kwa sababu kanuni ya kimungu haijipingi peke yake. Ni kwamba tunakaa saa nyingine kwa kuogopa kwamba nikitii sana nitaonekanaje. Wewe tii tu, kwani shida iko wapi? Kwani Ibrahim alikuwa mwenyewe? Yaani wewe tembea mwenyewe kama Ibrahim kazini. Sawa, unaongea na watu, sawa, mnakunywa chai pamoja, Sawa, labda kuna sherehe ya ofisi, lakini kimaamuzi tembea peke yako. Kitabia tembea peke yako. Alafu uje kuniambia mchungaji ulidanganya. Hapana, mavuno ya haki ndugu yangu utayaona. Utashangaa wao kwa hukumu za kimungu ndani yao. Wanasema yule jamaa, jamani, yule hatujamuongezea mshahara mwaka wangapi? Wanasema mwaka wapi? Mwaka wa pili tu. Hebu kazi yake ya tofauti sana. Hatutaki kumkosoa. Hebu mfikirieni. Yule mwingine tulimpaga shilingi ngapi? Mfikirieni yule pale. Sasa hiyo mfikirieni haijatoka kwao, imetoka kwa Mungu. Wakati Mungu anasema na mke wa alikuwa na hukumu Yesu anaitwa nani? Pilato. Anasema alitaabika usiku. Kuna wakati Mungu anaongea na mabosi zako usiku wewe hujui. Wanataabika usiku na hawajui wanataabika kwa sababu gani, lakini kwa sababu ya haki ya mtu fulani. Na Mungu anasema mavuno ya haki yatatokea kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatima yako haipatikani katika mambo marahisi, bali katika kujisalimisha. Hatima yako haipatikani katika mambo marahisi, bali katika kujisalimisha. Anasema hii ndiyo njia, ifuateni. Mungu ana njia yake ya ajabu sana ya kukamata mioyo yetu. Mungu alikuwa hana shida na Isaka. Isaka alikuwa sio priority kwa Mungu. Mungu alikuwa anatafuta utii ndani ya moyo wa Abraham. Alichotaka Mungu ni Abraham tu kusema ndiyo Bwana. Na ndiyo maana sasa ukisoma, namshukuru Mungu. Soma mstari wa 15 mlango wa 22, neno la Mungu linasema 16 samani, au nianze wa 15. Basi malaika wa Bwana akamuita Abraham kutoka mbinguni mara ya pili, mstari wa 16, akasema, ninaapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwamba kwa sababu umefanya jambo hili na hukunizuilia mwanao, mwana wako wa pekee. Anarudia tena mstari wa 17, hakika nitakubariki na nitakuzidishia uzao wako kama nyota za angani na kama mchanga ulioko pwani. Wazao wako watamiliki njia ya adui zako. Come on somebody. Wazao wako, hii baraka naitaka. Wazao wangu wamiliki njia za adui zao. Mstari wa 16 anasema, na kupitia uzao wako mataifa yote duniani yatabarikiwa kwa sababu umenitii. Sasa sikiliza. Hii baraka inasemwa kwa mara ngapi? Mara ya pili. Si ndio? Imesema kwanza katika mlango wa 12. Ila sasa kitu ambacho kimenikamata ni kwamba anasema kwa sababu umefanya jambo hili na hukunizuilia mwanao, mwana wako wa pekee. In other words anasema kwa sababu katika moyo wako ulinipenda mimi kuliko zawadi niliyokupatia. Yaani ulinipenda mtoa zawadi kuliko zawadi yenyewe. Come on somebody. Anasema sasa hakika nitakubariki. Ina maana kwamba Abraham angegoma kumtoa Isaka, hii baraka asingeipata, ingawa tayari ilikuwa ya kwake. Nilikwambia mwanzo, kuna mitihani inabidi ufaulu ili upate kutoka kwa Mungu. Mitihani ya nyuma alifeli, Mungu akasema nitakupa mwingine mwanangu, inabidi ufaulu hapa. Tayari alikuwa ameshamwambia mlango wa 12. Si ndio? Ninakufanya kuwa baraka, nakubariki uwe baraka. Ingereza sema vizuri sana. I bless you to be a blessing. Alafu anarudia the same words, anasema sasa mwanangu napiga signature kwenye hii sahihi. Ingawa nilisema mlango wa 12, na paraphrase, Mungu ana milango, alisema tu yeye, si ndio tumeweka milango. Ingawa nilisema mlango wa 12 kwamba nitakubariki na wewe utakuwa baraka kwa mataifa mengi. Sasa ndo nakubali.
Na unajua kuna baraka nyingi sana si Mungu alizisimamishaga. Kwa sababu kuna mitihani bado tumefeli. Hatupendi, wapendwa, hatutaki kusikia. Sisi kuna wengine tumeishia mlango wa 12. Mungu alisema mimi nitakuwa baraka. Na mimi nitakuwa baraka kwa wengine. Wangu utatembea kanisa zima mpaka litatoboka. Lakini kuna test umefeli. Anakusubiri ufaulu ili aseme sasa. Come on somebody. Yaani kila mtu anahitaji hiyo sasa katika maisha yake. Na katika jina la Yesu mwambie Mungu akupatie hiyo sasa kwa sababu umeamua kumtii katika maisha yako. Yaani lazima ifike sehemu Mungu aseme sasa nitakubariki. Na unasema sasa kwa sababu umenitii. Mwamba asemi sasa kwa sababu umekuja kanisani. Hapana. Asemi sasa kwa sababu umempa mchungaji bahasha, hapana. Anasema sasa kwa sababu umenitii. Ukirudi kwenye Warumi 12, kwa sababu umejidhabihu, sasa unastahili, unaweza ukahandle hii baraka. Ndio sasa nampa baraka zote. Angalia taifa la Israeli sasa hivi. Sidhani kama wanazidi milioni 10. Sina hakika, mnaweza mkagugo mkanikosoa. Lakini ile taifa, ndugu yangu, limeweka mguu juu ya adui zaidi ya milioni 300. Maadui wenye silaha, maadui wenye wingi, maadui wenye ardhi, limeweka mguu hivyo. Sasa mimi usiniulize kuhusu siasa, mimi sijui siasa. Mimi naangalia hapa alivyosema Mungu, hii ahadi iko mpaka sasa hivi. Anasema wazao wako watamiliki miji ya adui zao. Nchi ya watu milioni 8 kukaa pale Mashariki ya Kati, sehemu ambayo kila kona ina adui, na ukiyajumlisha adui wanakaribia milioni 500 kama sio bilioni 1, mimi sijui idadi ya watu wote milioni Middle East. Wanamuogopa yule jamaa kama nyuki. Na wako milioni 8. Hawa jamaa wana export technology dunia nzima. Hivyo tu. Wako pale milioni 8. Teknolojia zao wanauza kwa kila mtu. Alafu wanaamua. Kuna vitu wanatengeneza, juzi nilikuwa naangalia kuna vifaa wametengeneza, wanasema hivi vya kwetu wenyewe, hatumpi mtu yoyote kwa sababu teknolojia yake hakuna mtu anayo. Hata Wamarekani hawajapewa. Kwa sababu mwamba mmoja alisemaje? Namtoa mwanangu. Anasema utamiliki miji ya adui zako. Sasa Mungu hajadanganya. Sisi tunaona pale jamani. Hao watu waoni. Mimi sijawahi kuona nchi mwanangu inatoa ndege zake inaenda nchi nyingine inatandika afu inarudi. Kwanza inazima mitambo tunasema ya frequencies za satellite, kila kitu kuangalia ndege inazimwa kama switch. Wanazimaje mimi sijui. Wanazima na ndege sijui wanazimaje. Watu wa teknolojia mtaniambia. Afu akasema kabisa mwaka jana mwezi wa 11 akasema tumezima mitambo yote ya nchi fulani, sitaki kutaja nchi. Watu wakajua utani. Tumezima, mmezimaje? Wakasema tumezima. He, ghafla bin vu mwaka huu wanasema ndege 200 zimetoka zimeingia nchi fulani. Yule mmoja alikuwa anaongea akasema ndege yetu ilikuwa juu kama mtalii. Yaani hakuna mtu alikuwa anaigusa. Sasa hiyo unafikiri ni nguvu yao ya kijeshi? Subutu. Hamna nchi inafanya hivyo. Hata Wamarekani hawafanyi hivyo. Mungu kule juu akamwambia Ibrahim sasa, ile sasa ndio hiyo unaiona mpaka sasa hivi. Sasa mimi siko kwenye siasa. Kuna vitu vinaweza kabisa vikafanyika ambavyo si vya haki. Ila Mungu yeye ile ahadi yake ataitimiza kwa sababu yangu mimi na wewe. Sisi tunaangalia tunasema kama Mungu ahadi yake imekaa miaka 3,000, 4, 5 zaidi mpaka sasa hivi. Je, mimi ambaye nimemwanza kumtafuta sasa hivi sitaona ahadi za Mungu katika maisha yangu? Mungu huyu sio dhalimu. Na neno lake linasema Mungu ni yeye yule jana, wakati Biblia inaandikwa, leo na hata. Swali kwako, utii wako kwa Mungu uko karibu au uko mbali kiasi gani? Kwa sababu unaposikia sauti ya Mungu inakudai kutii, na kutii kuna gharama, ila gharama inaleta baraka za kimungu katika maisha yako. Simama pale ulipo. Mungu anapotuambia tufanye, neno lake linapotuasa kutembea sawa sawa na mapenzi yake, Neno la Mungu linatuambia Ibrahim aliamka asubuhi na mapema. Ni vyema sana tukawa watii wa neno la Mungu. Neno lake linasema tukimpenda tutalitii neno lake. Sehemu nyingine anasema amri zake sio ngumu. Ni neno rahisi kuzungumza utii. Mara nyingi tunafikiri ni kuamua tu kumfuata Yesu kirahisi au kidini. Hiyo inaweza kawa hatua ya kwanza kabisa unapookoka. Hatua ya utii ya kumfuata Yesu Kristo ni hatua ya mwanzo kabisa. Utii wa kumkiri yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini baada ya hapo kuna hatua moja baada ya nyingine kwenda kule ambapo Mungu anatuambia tuende. Na bado mpaka sasa hivi anasema kupitia neno lake, unaposikia sauti ikisema hii ndio njia ifuate, sijui wewe Mungu anakuambia uelekee wapi, utoke kwenye nini uende wapi. Kama ndio safari yako ya kwanza, anaweza kuwa anakuambia utoke dhambini uingie uzimani, utoke kwenye uasi uingie kwenye kutii. Kuna sehemu Mungu anataka uende, na utii unabeba baraka nyingi sana sana ambazo tumekuwa tukizisubiri katika maisha yetu. Na nyingi sana naweza nikasema ni baraka za kiroho, kukua tu safari yetu, kukua kiroho katika kumfahamu Mungu, katika kumwelewa, katika kujua nini cha kufanya, wakati gani tufanye. And then kuna baraka nyingine ambazo tunamwomba Mungu za kila siku, baraka kuhusiana na maisha yetu ya kazi au ya biashara au ya mahusiano au afya zetu, familia zetu. Kuna mambo mengi ambayo bado tunamlilia Mungu ayafanye. Yote hayo yanawezekana kabisa. Na labda wewe uko tayari kwenye safari ya utii, unamtii Mungu na neno lake, ni vyema sana. Kwa sisi wengine ambao bado tunasema Mungu tunahitaji utuwezeshe kuingia kwenye safari hii ya kutii neno lako na kufanya kile ulichosema bila maswali. Nataka niombe na wewe kama hujawahi kabisa kumpa Yesu Kristo maisha yako, naomba na wewe sasa hivi maombi haya mafupi. Kama uko mahali hapa au unatuangalia kwenye mitandao ya jamii, basi omba na mimi maneno haya machache. Sema: Ee Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nataka niishi maisha ya kukutii, maisha ya kufuata kile unachoniambia nifanye kwa utukufu wa jina lako. Niwezeshe kukupendeza, niepushe na vishawishi, ili niishi maisha ya ushindi. Asante kwa kunisamehe, asante kwa neema yako na rehema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Wa kuabudiwa, wa kupewa sifa ni wewe Mungu. Wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa.